Kuonesha msisitizo kwenye swala la afya, kwa nini afya yako inabidi iwe imara ili uweze kutimiza ahadi za Mungu. Inabidi uwe na misuli ya kufanya kazi ya Bwana ambayo umetumwa. Sasa nini kifanyike hapa tulipo? Tumeshamkabidhi Bwana njia zetu kwa mwaka wa 2019, tufanye nini? Tunatakiwa tuwe active. Fanya mazoezi angalau mara 3 kwa wiki, mazoezi ambayo yana kuhitaji wewe kutoka jasho kuanzia dakika 30 mpaka 45. Aidha umekimbia, umeendesha baiskeli, umeruka kamba, umefanyaje, lakini yakusababisha utoke jasho. Kwa nini tunataka kutoka jasho? Tunataka kutoka jasho kwa sababu tunataka tutoe uchafu ambao uko mwilini. Tunataka tutoe chumvi ambazo ziko mwilini. Watu weusi, tafiti zimeonyesha kwamba tunatunza chumvi nyingi sana mwilini. Ndio maana sisi, sasa sikilizeni, msicheke. Hizo ni tafiti. Watu weusi ukiwa na watu weupe tunatunza chumvi sana. Chumvi madhara yake inapandisha pressure ya mwili. Ndio maana watu wengi wana hypertension. Watu ambao wana umri kuanzia miaka 40 na kuendelea, ukiwachukua asilimia 40 mpaka 45 wana shinikizo la juu la damu ambalo kwanza hawajui. Ndio hiyo mtu anaanguka, yuko ofisini au kwenye kikao, kalamu inamtoka mkononi, anadondoka, stroke, kwa sababu ya pressure ambayo haikuwa inajulikana. Ndio maana daktari alitangulia kusema, jamani, check up, check up, check up. Tukubaliane mwaka huu wa 2019 tuanze kufanya check up ili tukiwa na tatizo lolote basi litokee lifanyiwe kazi. Choose water as a drink. Sawa eh? Achaneni na bia, achaneni na konyagi, achaneni na hizo soda nyingi sana mnakunywa ambazo zina sukari nyingi sana. Zitaleta madhara makubwa sana. Sukari nyingi sana sio nzuri mwilini, utapata kisukari. Nimeweka kitabu pale kwa sababu watu wengi wana kisukari umri mdogo sana. Tayari wana kisukari kwa sababu ya vyakula ambavyo tunavyokula alafu hatuvitumii. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe makini kufanya hivyo. Lakini kula matunda ya kutosha na mboga za kutosha. Lakini pia tusipende sana kutumia nyenzo kwa muda wote. Kama ukitumia nyenzo, kuna mtu anakaa ofisini anakaa masaa 4 hajanyanyuka. Hiyo ni riski ya magonjwa ya moyo na magonjwa ya kisukari. Unatakiwa baada ya at least kwa masaa 2 unyanyuke, utembee kidogo, utoke nje, uangalie mazingira huko nje, urudi. Kuna watu wengi sana wana shida ya macho sasa hivi kwa sababu ya kukaa kwenye kompyuta muda mrefu. Anaangalia kwenye laptop kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine. Akitoka nje hata kufungua macho haoni vizuri. Kwa nini? Umelazimisha macho, misuli ile ya macho imeconcentrate kwenye kompyuta, ikitoka hapo inashindwa hata kufanya kazi yake kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanavaa miwani umri mdogo. Kuna watoto wadogo wanazaliwa wanavaa miwani kwa sababu ya gadgets. Wanacheza saa zote kwenye iPad na nini, wanaharibika macho wakiwa na miaka 5, 6, 7. Sasa sijui kama watafika 50 au 60, Mungu saidie. Lakini teknolojia isitufanye tukawa vilema. Sawa jamani, eh? Fewer snacks, eh? Watu wanabeba popcorn, tunabeba crisps, tunabeba biskuti, tunabeba chafu wote, eh? Tunachanganya, watoto wanabeba vitu vingi wanaenda navyo shule, begi limejaa vyakula, mtoto anakuwa overweight, alafu baadaye tunaanza kupambana na kisukari. Alafu kisukari kidogo kina changamoto ya kutibu, kwa hiyo bora uzuie kuliko kuanza kutibu. Go social. Kuna watu wote saa zote wako kikazi tu. Yaani saa zote ameuchuna na yuko serious, yani ana kila kitu saa zote serious, a relax, hana time ya kurelax, ya kufanya nini, hana social life at all. Inaleta msongo wa mawazo, unapata depression, inakuongezea riski ya kupata magonjwa ya moyo, hypertension na mengine. Huu mwili umeumbwa kwa ajili ya kufanya kazi na kupumzika yale masaa 8, kwamba ubongo unaanza kurefresh, una delete mafaili ambayo hayahitajiki, unaweka yale ambayo mazuri yanatulia. Sasa kama unalala masaa 2, unaingia kwenye chumba cha mtihani, ndio maana unasahau vitu vyote ulivyosoma, unakumbuka vile ulivyosoma siku hiyo usiku. Kwa nini? Mafaili yamekuwa deleted, yakaingizwa mapya. Tusifanye hivyo. Lakini keep on smiling, it's good for your health na pia afya ya watu wengine. Sio unanuna tu saa zote, unakuwa unanuna tu, unanuna tu, unanuna. Uweponi mwa Bwana watu hawanuni. Amen. Wanuni mtumishi bwana. Wako watu wanapendeza, wanaimba, wanafurahi, wana smile. Sio unakuwa na sura ya kazi muda wote.